Timu yetu iko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Town Rollers kutoka huko. Na wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye kikosi kwa mara ya mwisho ambao timu ilishiriki mchezo wa mwisho ambao umerejea. Wachezaji waliorejea ni Kamusoko, Cannavaro ambaye alikuwa na matatizo tayari amerejea kikosini, Yohana Mkomola, Obrey Chirwa, Abdalla Shaib Ninja na Juma Maazi. Hao kwa 100% wote watakuwepo kwenye mchezo wa kesho na wamerejea, wako vizuri. Wachezaji ambao wamerejea lakini kwa hawatahusika katika mchezo wa kesho ni Donald Ngoma pamoja na Vincent Endu na Amis Tambwe. Hao wamerejea lakini hawatahusika katika mchezo wa kesho, labda mchezo ambao utakufuata wa marudiano. Basi kingine ni kwamba mazoezi yetu ya mwisho tutafanya leo jioni kwenye viwanja vya Gymkhana. Kwa kikubwa nimkaribishe katibu mkuu aendelee kuongelea kuhusu mchezo wenyewe huo kesho.
Sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ina uwezo kiuchumi, ni timu ambayo pia ni nzuri kwa maana ya kwamba hata kwenye ligi ukiangalia kwenye table wao wanaongoza kwenye ligi ya kwao. Ukiachilia mbali hiyo, utakuta kwamba ni timu ambayo pia imeweza kuifunga timu ya El Merreikh nafikiri ya Sudan kule, na wameshinda 2-1, wamefungwa 2-1 Khartoum. Kwa El Merreikh wote mnaifahamu ni timu ambayo imekuwa kwenye makundi Champions League na uzoefu wa kutosha katika ya mashindano. Lakini imeweza kutolewa. Ni wasii ni waombe wa Tanzania. Hii ni mechi iko kubwa na ni mechi ya ushindani na mechi ambayo inatoa mtu mshindi anakwenda kwenye hatua za makundi. Na hatua za makundi kama mnafahamu ni wanasema ni money zone, ni eneo ambalo timu inapoingia pale kunakuwa na figisu figisu na kutokuwa na pesa hamna. Kwa hiyo ni kipimo ambacho ni mpangilio mzuri ambao utaleta mafanikio kwenye klabu. Kwa hiyo kila timu inayoingia pale inajaribu kuweka mfumo au namna ambavyo inaweza ikaingia katika makundi ili iweze kupunguza japo gharama za maandalizi, kwa sababu mashindano haya ni gharama kubwa sana. Sasa niseme tu kwamba sisi tuna nia dhati kabisa ya kuweza kufanya vizuri na tumejipanga, labda tuombe tu sasa Mwenyezi Mungu atusaidie na tushike mkono, lakini pia itategemea na jitihada za wachezaji. Tutachukua nafasi hii pia kuwaomba wachezaji wawe makini, tutumie vizuri mechi ya nyumbani, tupate matokeo mazuri ili iwe njia rahisi katika kusonga mbele tukifuatilia mechi ya marudiano ambayo tutacheza baada ya siku 10 kuanzia hivi sasa. Tunawasihi tena Watanzania wajitokeze, hususan wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga waje kwa wingi, wawe na imani na timu yao. Uwakilishi ni mzuri, ni mechi chache kama hizi zinatokeza, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Kuna wengine ndio wamezoea kukaa kuangalia kwenye runinga, lakini pia ni vyema wakaja wakaona live actions ambazo zinafanyika kwenye uwanja, wanaita mubashara Kiswahili cha siku hizi. Kwa hiyo niwatangazie tu kiingilio, nafikiri pengine wengine mshapata taarifa kwamba tumeweka kiingilio ambacho kiko moderate, kwamba kila Mtanzania anaweza ka-afford kutoa. Mzunguko ambao unachukua watu wengi sana tumeweka shilingi 5,000. Kwa natarajia kwamba watu watakuwa wengi na wanaweza ikiwezekana wajaze eneo lote lile ambalo linatakiwa kukaa kwa watu 5,000. Sehemu ya B na C tumeweka shilingi 10,000. Kwa ajili ya watu wale wanasema VIP B na VIP C. VIP A ni shilingi 20,000. Kwa hiyo nadhani ni viingilio vya kawaida kabisa kwa mechi kubwa kama hii. Sasa niwaombe tu Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu imani yangu mimi kwamba wanapokuwa washabiki wengi ndio wanakuwa kama wachezaji namba 12 kiwanjani. Kwa hiyo wahamasishe vijana, na vijana wakiona kwamba kuna Watanzania wengi wamekuja kuwashangilia, nafikiri tutacheza kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa moyo wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba hawezi kuangusha Watanzania na watajaribu kupata matokeo mazuri ili tuweze kupiga hatua katika kuleta michezo mingine ya kimataifa, kwa sababu naamini kwamba tutakapokuwa tume go through, kwa hiyo timu zitakuja hapa, Watanzania wataenjoy kuangalia mpira, Watanzania watajifunza kuangalia kwa wenzetu, kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa, hoteli zitafanya biashara na mambo mengi ya kibiashara yatafanyika.